Sasa sidanganye rais kwamba yuwalipa wale aliwapiga yeye ama walipigwa na nani? Sasa kama ni serikali yake, rais atuambie ukweli, yeye alitoa ruhusa wala apigwe risasi. Lakini tunavyojua polisi ulimwengu mzima mambo kama haya hutokea, na hatujaona serikali yoyote ulimwengu mzima ikalipa wale ambao nini wamefariki ama wamepigwa risasi. Baba wa maandamano Kenya ni nani?
Raila.
Eh?
Raila.
Ashashikwa. Wajua tusidanganyaneni hapa. Ati oh alipwe. RUTO ana imani ya Yesu. Imani ya Yesu. Kwa hiyo nyinyi tuweni wa kweli. Maana kama ni kulipa rais angelilipa Wagala Masaka. Wale ndio walikufa wengi, wacheni haya. Wagala Masaka walikufa watu wengi. Na hili litakapotokea hata wengineo wale na serikali ambao sasa wana vyeo vikubwa watajiuzulu, mimi nawaambia. Kuna watu wamekufa kama mbuzi, kama mbu na hawakulipwa wakati wa kina nani? Yule alikuwa seneta kule kwao, babake Nurdin Haji. Kwa hiyo haya hii ni jipu akilipa tu RUTO, kila mmoja atataka kulipwa watu wake ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tusichukulie jamani, na RUTO alikuwa yuwajua, yuwagusa hapa, jua hakuna atakayekubali pesa zilipwe. Hakuna atalipwa wangapi? Kuna wengineo ndugu zetu kaya Bombo mpaka askari kwa wanafura mapumbu yao. Walilipwa wale askari na wale raia. Kuna askari walirepu mpaka dada zetu ndani ya Digo, walilipwa wale wa Digo. Sasa vipi baba wa maandamano hakuwalipa wale? Hakuwa serikali eh? Hakuwa serikali. Serikali ni nani? Rais. Rais amekuwa na nani? Kwa hiyo ndugu zanguni, tusidanganyane. Kama kweli rais anataka raia wapate afueni.
Honorable member, Professor, please take question. Take question from Professor. Okay, thank you. And then you hand over mic from honorable member there.
Mheshimiwa.